Wewe?
Nani kama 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 wewe?
Hakuna kama wewe.
Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Simba wa Yuda, hakuna kama wewe.
Oh, Simba wa Yuda, hakuna kama wewe.
Simba wa Yuda, hakuna kama wewe.
Tunakuinua Bwana, hakuna kama wewe.
Simba wa Yuda, hakuna kama wewe.
Ekelekele, ah, ekelekele, ah, ekelekele. Nimetembea milima mabonde, sijapata mwingine. Nimetembea milima mabonde, sijapata mwingine. Jehova
ndiye mfalme.
Jehova
ni namba moja.
Jehova
ndiye mfalme.
Jehova
namba moja.
Nimetembea milima mabonde, sijapata mwingine. Sijapata mwingine. Jehova
Mfalme, Jehova ni namba moja.
Kisha kwa Yesu.
Hallelujah.
Celebrate Jesus. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Mungu ni nani? Mungu ni nani?
Hey.
Ati shetani anadhani atatukaushia ibada ya leo. Mungu ni nani? Ah! Nitakushukuru namna gani? Nitakushukuru namna gani Baba? Nitakushukuru namna gani? Oh, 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 namna gani? Sema
nitakushukuru
namna gani Daddy?
Nitakushukuru namna gani? Nitakushukuru namna gani? Oh, oh, namna
1 2 3 kamata.
Jesus.
Sema ye. Yeah. Hey. Hebu angalia mwenzako. Hebu anza tu kucheka. Hebu anza tu kucheka. Bwana ni asanti. Asante kwa uaminifu wako Bwana. Haufananishi Bwana. Haulinganishi Bwana chochote Bwana. Wewe ni Mungu mkuu. Tunakuinua siku ya leo.
Amen, amen, amen.
In Jesus mighty name we pray.
Amen.
Sema amen. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri tunapochukua viketi zetu in Jesus mighty name. Unajua mimi ninasikia tu kucheka tu sababu Mungu ni mwaminifu. Uliza mwenzako Mungu ni nani? Hakulangi ugali tukikula. Si ni kweli? Twaku mwamba.
Hallelujah. Mimi nitahubiri kweli. Today in the morning, when I was asking God, God, what do you want me to minister to your people? And the Lord was telling me, silence is what I'm supposed to hear from him. I was like, Mungu, ebu Mungu niambie, what do you want me to speak to your people? What do you want me to hear? What do you want me to tell them? Na nikang'ang'ana tu kivyangu. Amen. Until at exactly 6 a.m. when the Lord gave me a message. Na akaniambia, go and tell my church I am there for them as their fourth man. Say amen.
Amen.
And my sermon, ama my theme today, it is the fourth man. Hallelujah. In the book of Daniel chapter 6, chapter 3, sorry. In the book of Daniel chapter 3 verse 16. In the book of Daniel chapter 3 verse 16. All the way to verse 28. Siku moja kulikuwa na kijana alikuwa anaitwa Kabega. Alikuwa ametoka mbali sana. Hallelujah. He was a good man and a serious devoted saint, if I can call him to be. Na wakati mmoja akiwa ameketi kanisani, akasikia mhubiri akisema leo tunahubiri message ya the fourth man. Hallelujah. Naye Kabega akaketi chini vizuri, akasdivo asikize injili. Hallelujah. Inua mkono wako juu useme Bwana ni asanti. Ninajaribu kuchunguza ninachekea nini, nashangaa. Sijui ninachekea nini by the way. Kinasikia nikiwa na kicheko mingi sana ndani yangu. Amen. I don't know why I'm full of laughter, but my spirit is full of laughter. In the book of Daniel chapter 3 verse 16, and the Bible says, I am using NKJV. Now, this one has jumped. This one is jumping. Najua Bwana tatenda, najua Bwana tatenda, hata kama imechukua muda, najua Bwana.
Itachukua muda
Thank you.
tena.
Now, in verse 16, the Bible says, nakwambia neema leo imeshuka hapa Bwana, ni ya tablet. Don't joke. Shadrach, Meshach, and Abednego answered and said to the king, O Nebuchadnezzar, we have no need to answer you in this matter.
Oh.
Hey. Hallelujah.
Amen.
Lift up your hands, I pray for you. Father, in Jesus' name, I'm releasing grace. Make your people to understand your sermon today, that they can take it in their blood. In Jesus' name. Nebuchadnezzar. Oh, you Nebuchadnezzar. Hii ni mzuri. We have no need. Hatuna haja ya kukujibu kwa hayo maneno unatuambia. If that is the case, I wish somebody can just reduce my hapo kwa hii ingine, hiyo ya chini, hiyo reduce tu kidogo. Amen. Mungu akubariki. If that is the case, hapo. If that is the case, our God whom we serve is able to deliver us from the burning fiery furnace. And he will deliver us From your hands, O king. Verse 18, the Bible says, but if not, hey, Mungu ni mzuri aje. But if not, hebu nisaidie na Kiswahili kidogo, ndivyo my friend from Rwanda, ni Rwanda ama ni aelewe, ndivyo asipige story tukiwa kwa service. Eh? If not, thank you, sir. Let it be known to you, O king, that we do not serve your gods, nor will we worship the god image which you have set up. Now sikiza usikie maneno sasa. Then Nebuchadnezzar was full of fury. Aka, kabisa. At the expression on his face. Mnaona kama yangu. The expression on his face changed towards Shadrach, Meshach, and Abednego. He spoke and commanded. And he spoke and commanded that the heat of the furnace to be increased 7 more times than it was usually heated. Verse 20. And he commanded certain mighty men of valor who were in his army to bind Shadrach, Meshach, and Abednego and cast them into the burning furnace. Then these men were bound in their coats, their trousers, and their turbans, and their other garments. Acha nisitafsiri hapo. And in their other garments. Hallelujah. Hey, Mungu ni mwaminifu. And were cast into the midst of the burning mortar. Therefore, because the king commanded, ama the king command was urgent, the furnace in exceedingly hot, the flame of the fire killed those men who took up Shadrach, Meshach, and Abednego. And these three men, Shadrach, Meshach, and Abednego, they fell down, bowed into the midst of the burning fire. Then King Nebuchadnezzar was astonished, and he rose in haste and spoke, saying, Counselors, hey, counselors, did we not cast three men bound into the midst of the fire? They answered and said to the king, True, O king. And the king said, Look, I see four men loose, walking in the midst of the fire, and they are not hurt. And the form of the fourth man, and the form of the fourth man, he is like, Makeria moria tukwiraga, makeria moria mwega, we mutugi, makeria moria. Now, the Bible says of a certain, an illustration of three gentlemen, Shadrach, Meshach, and Abednego. And the Bible says that when king gave a decree that every person must bow down to the image yenye alikuwa ametengeneza yake, si ni kweli? These three men comes and they say, O king, let it be known to you, we will not bow down to those images of yours. And even though our God will not deliver us, we will not bow down. Sema hallelujah. I want to speak to someone today. And I want to tell you something. That even in the midst of calamities, God is present. Hallelujah. You see now, when God sent his people He said three people. Or when God wants to speak something or to do something, he said three people. One, his prophets. Two, his angels. And three, himself. Hey, hey. And the Bible says, Shadrach, Meshach, and Abednego, they said, let it be known to you, O King Nebuchadnezzar. I wish angekuwa Mkikuyu mwenye hakuwa na meno. Hapana, si Nebuchadnezzar, nasema wewe. Nasema Shadrach. Mwenye alisema hivyo, I wish angekuwa Mkikuyu. Mtu angesema Wakikuyu kuna, ama angekuwa Masai. I love how Masai talks. Hello. Eh? And now the Bible says, wakamwambia mfalme, King, why are you now stressing yourself? What is next after this? Because we will not bow down to the image that you have created for us to. Now let me tell something. Talk to someone. That when God show up, he show off. Acha nitafsiri hiyo. Hiyo ni mzito. Wakati Mungu anapo, nitasema aje? Show up ni wakati Mungu anapoonekana, anajionyeshanisha. Ali si kujidhihirisha. Ni kama ninunue gari, ni kama kubrag. What is to brag? Niko na gari. Unajua mtu akinunua gari, funguo za gari hazitoshangi kwa mfuko. Ushaijua hivyo? Zinakuanga mzito. Zinakanga kwa meza na kwa mkono bwana. Hazitoshangi kwa mfuko. Hallelujah. Now when God shows up, he shows off. That when Shadrach, they were put in that fire, when the age, ama when Nebuchadnezzar saw the fourth man, he did not only see, but there was something more than seeing. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. Bwana Yesu asifiwe. When God shows up, he shows off. Lift up your hands up and say, I will not die in the fire. Lift up your hands properly and say, I will not die in the fire.
I will not die in the fire.
Some of us tumeingia into temptations. Some of us tumefika mahali because on how tribulations have been too much on our side. Venye mashida zimetusukuma ni kama unakanyangwa hivi ukirushwa. But let me tell you something. The Bible says, in the midst of that fire, God is present. Zaidi ya yote tabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, hubadiliki kamwe.
Badiliki kamwe, zaidi ya yote tabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, hubadiliki kamwe, zaidi ya yote, Alfa na Omega, hubadiliki kamwe.
Zaidi Alfa. Sema tena, zaidi. When things turn to be worst, when nothing seems to be working, when everything is failing, I have come to tell the church of that in that fire, God is present. Even though tutawahi fika mahali tujione kama nothing on our side is working, never forget that even in that fire, God is present. I have come to introduce to you my friend. I have come to introduce to you one of my biggest friend, the one who never fails. Imagine, mwenye hajawahi niacha.
Umeahidi ewe. God never fails. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. As a church, tunaweza kuwa tumefika mahali tukaona, oh God, now why all this? Why is this happening? God, the way I try to pray, the more I pray, the more things fail. The more I try to do my own things, the more I fail. The more I try a business, the more it fails. But I've come to tell you something. In the midst of all those failures, God is present.
Presence. Preach it, man.
Sema amen.
Amen. Hallelujah.
In the book of Genesis, God is known as the creator of the universe. Alpha and Omega. He is the Alpha and the Omega, beginning and the end. Nothing can. Tunaisemanga aje hii kitu ya kutoa kama sasa we are almost heading to elections. I think it's less than 1 year. It's less than some few months remaining, si ndio? Because next year it's time for elections. And next year ikifika, tuta decide tunataka nani na tutaki nani, si ni kweli? Watu wasema nataka orange ama nataka banana. But God, nobody can remove God from his office. He is there today, tomorrow, and forever. And even before the establishment of the foundations of earth, he was there. Imagine how God loves you. Wengine wetu hapa tumepitia maneno mengine hata ujui. Wengine wetu tulikuwa na kazi, ukaona kuna mtu alienda tu kinyume chako tu ukafutwa kazi. Wengine tulikuwa tukiwa watoto, kuna mambo tu ilifanyika tu hapo. Wengine wetu kuna watu wa familia watupendangi. They wameishi kuongea maneno machafu yetu. Wengine wetu ni kuponea chupuchupu, nipuchue hapo padogo sana. But who is God? Hallelujah. He is our fourth man in our current situation. He never fails. Oh, let be known to you, O King, we will not bow down to that golden calf, to that golden image. I love that. Now I've just come to encourage the church of God and tell you, irrespective of whatever you are passing through, irrespective of what is coming on your way on, God is there. God is present in that situation.
Yes.
What is required for you is to just believe and say, I, Jane, I have declared and have a covenant between me and God.
I declare.
I will not bow down to that problem.
I will not.
Hata kama ni nyumba hujalipa for 3 months. Who is God? Who is God? Unafanya mambo ambayo mwanadamu
Mwanadamu hawezi kufanya.
unatoa faraja.
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
Sema tena, unafanya.
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
Yes.
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi.
Wewe ni Mungu.
Haufananishwi na kitu kingine.
Who is God? Who is Walidhani because they rejected us. Walidhani tutaangamia. Kumbe walitu reject ndivyo wape space watu wengine waingie in our lives. They thought when they left us, We are going to die. Kumbe they left us for our destiny helpers to connect us. Wakafikiria sasa sababu walikataa kutupea ile maneno walikuwa wanatupea and the few resources they were giving us, wakadhani tutaangamia. Kumbe ndivyo ulivyo Mungu.
Ndivyo ulivyo.
Ndivyo ulivyo.
Nilidhani kama ni ndoto, kumbe ndivyo ulivyo Mungu.
Oh.
Sikudhani nitafika hapa,
Yes.
kumbe
Kumbe ndivyo ulivyo.
who is God?
Ndivyo ulivyo. Hakuna kupingwa.
Sometimes when I remember my life back in some years back, in 1953, when I was a young boy. Huh? Najua Daudi alisema, I was a young man. Hallelujah. But now, but I've never seen.
Nilikuwa kijana, sasa ni mzee.
I love that.
Daudi akasema,
I was young, but now, niko na ndevu bwana. But forsaking his servants.
Yes.
Who is God?
Nani Mungu? Nani kama yeye? Hallelujah.
One day, and I'm sorry to say this because I don't like stories, especially in sermon. But then I just may say so. When I was young, I remember one day that one of my relatives, my aunt, it have effects. Hallelujah.
Amen.
God never fails. Some of us tumelelewa kwa familia zenye ni poor sana kabisa. Mimi nilivaa kiatu nikiwa class 7. Kiatu. Na ni sababu headmaster alisema it is a mandatory.
Mimi nilivaa nikienda form 1.
Jesus, afadhali mimi. Mungu ni nani? I remember one day kulikuwa na harusi kwetu. The one of my cousins, my grandfather had four wives, three wives, four wives, one of them alienda.
Hey. Hey.
Lakini he had three wives. Now when you are settled, I am a seed from the second wife. Hallelujah. I don't know ni wangapi hapo alisoma the River and the Source. Inaanzanga kusema ati one night. One night. Nimesahau hapo pengine. Hallelujah. And I remember very well that harusi nilikuwa nataka kuenda sana, but mama hakuwa anataka niende sababu sina kiatu na sina nguo. Nitamwaibisha bwana. So what happened? Mimi nilitime watu waende wote kwa familia. Kulikuwa na bus ya shule inaitangwa Wang'uru Girls. Ilikuwa inakuja kuchukua watu wa familia. So mimi na Mungu ni nani? Nikaenda tu hapo kwa shamba, nikakuta very old, ilikuwa ya ngozi. Ilikuwa imechoma na jua. Sasa hapa palikuwa paina mainama hivi, pameangalia na huku. Ilikuwa nikaichukua, hata haikuwa na ndio maana nilichukia viatu za kufunga na kamba. Sijawahi vaa kiatu ya kufunga na kamba tena. Ilikuwa imekujana hivi na haikuwa na kamba. And una understand ngozi ni nini? Alafu imechoma na jua vizuri. Ilikuwa ni kama chuma bwana. Huyo mimi nikavaa viatu. Nikaiosha, haisafiki. Lakini si baraka zikanyangi mchanga. Mamangu aliniambia sina kiatu, niambie ni nini hiyo. So nikaenda nikakuta watu wametoka church wanaenda reception. Hey, hey, Mungu ni nani? Mimi nikatae watu. So mamangu na babangu nilikuwa ninaona ndio wale wakiwa pale, mimi naona kaona ingine. Nikiona mtu wa familia mwenye ananijua akiwa side, naenda nyuma ya basi. So hapo nilisikia MC akisema na watu wa familia tuingie kwa nilikuwa kwanza.
Before aulize ni nani hao wameingia, nilikuwa chini ya kiti. So kuangalia kuna mtu ameingia, lakini watu wakianza kuingia nikakaa vizuri. Mama, mimi nikaenda na nikasahau. Ikawekwa wimbo, hata siwezi kumbuka ilikuwa inaimba wimbo gani. Tukafika kwenye tulikuwa tuna reception. Mimi nikatoka nimefurahi. Huku si ni mahali kugeni. Sikumbuki kuna watu wetu huko. Mimi nikaenda nikachukua chakula nikakula bwana. Halafu ninaona venye sasa siendi keki sababu hapo kuna watu wa familia. Mimi niko huku tu nikasikia nimegonga gonga nyuma yangu. Na sitasema Kikuyu, lakini alisema urekate huku. Hapo ndipo najuanga. Bwana Yesu asifiwe. But now that was not mwisho wangu. Si ni kweli? Mimi nilimwambia mama, sasa ningefanya nini kwa nyumba? Sasa hata ukinichapa nimekuja harusi na nimefurahia, nimekula. So even ukinichapa sina loss mimi. Niko sawa na niko na energy ya kugonga gongwa. But I want to tell somebody here. Maybe your life ukijaribu kukumbuka where you are coming from, you have mavitu, history umeipack hivi, umeipack hivi. Na even to date, your things are still in the process of making. Let me tell you something. There is God in heaven. In that situation you are, there is a fourth man who when he shows up, he shows up. In the midst of calamities, when people think you never make it in life, wanashtukia tu up. Unaweza kusema, haijawahi rahisi kufika hapa, ni mkono.
Kufika hapa ni mkono wa Mungu umenibeba, haijawa rahisi.
Unakuwa na testimony ingine mpya.
Hapa
Watu wanapokuangalia unawaambia mimi na Mungu hivi.
Mungu
We have an history, man.
umenibeba,
We have an history.
umenibeba,
Unapokumbuka where you are coming from and how your story was.
beba, ni mkono wa Mungu
Na bado. Sema amen.
umenibeba, umenibeba, umenibeba.
Stop tempting us. Who is God? Mungu ni nani? In the book of Jeremiah, the fourth man, he is called the builder of the broken foundations. Bible says that Jeremiah alipoangalia kaona kuta zao zimebomoka, zimebomolewa, and the city is in fire. Now the fourth man, he comes in. Anakuta Madam Jane, kuna kuta zake zimebomoka, biashara yake it is not working. Ni kama kuna masicknesses zimerushwa kwake, sababu ile ukuta ilikuwa imemzunguka ilibomolewa. Lakini now when the fourth man shows up, he come and rebuilds that wall again. Hey, I love God. Ndio maana nani kama wewe uheshimiwe?
Wewe Bwana,
Oh, nani kama wewe uheshimiwa?
wewe wewe wa kuheshimiwa ni wewe Bwana, wewe mwanzo.
Mungu ni nani? Hebu jiangalie in like miaka 10 iliyopita. Nani ashaona picha za Reverend? Sorry, niruhusu nikutumie because you are my bishop. Nani ashaona picha za Reverend 10 years back? Not even 10. Some years back. Ndio utajua kuna Mungu mbinguni na hakulangi ugali. In that situation, I have come to tell you there is a strong and a fourth man in your condition. Walifikiria ati sasa sababu wametoroka, wakafikiria sababu maneno mengi machafu walionena sababu yetu, wakafikiria we are going to give up. Kumbe Nilidhani kama ndoto, kumbe
Ndivyo livyo.
Guy. Guy. The fourth man, he never fails. And whenever he shows up, he gives them a testimony. Wanapokuangalia wanasema, ũkũrathimwo ĩ, andũ moige ĩ, ate.
Huyo niwe nani take
Let us be okay to see. Utabarikiwa watu waseme huyu ndiye nani kama yeye na sio kama yeye, lakini anakaa kama yeye.
kama siye yeye
Na wewe ukiwaambie ni mimi nilitolewa nguo ya uchafu, nikatolewa nguo ya umaskini, nikatolewa nguo ya aibu, na Mungu akaniweka nguo ingine. Who is God? Mungu ni nani? He never fails. Ni wangapi walidhani tutaisha? Ni wangapi walidhani? Muangalie huyu sasa. Huyu sasa na muangalie. Mupee mwezi moja. Ni nini kizuri kinaweza toka hapa? Kumbe they were only igniting a prophecy which was spoken in the beginning. The Bible says in the book of Jeremiah, for I know the plans I have for you, plans for prosperity and not to diminish you. So alipokuwa anasema maneno machafu, kumbe igniting. Kai. Wewe mwanzo tena mwisho.
za yote uheshimiwe,
Tuseme sote, oh wewe kama wewe
wa kuheshimiwa ni wewe Bwana.
ni wewe Baba. Sema tena, oh nani kama wewe. Shakataba.
Muweza yote, muweza yote.
Amen. In the book of Psalms, Psalms 23 verse 5. Salimia mwenzako muulize hello.
Hello.
Usimsalimie vizuri.
Hello.
Umwambie wewe hiyo maneno ya kushikashikiwa hivyo na mavitu wache. In the book of Psalms 23,
Verse 5. You prepare a table before me
you came from heaven to earth to show.
to show us the way from the head to the heart of
My debts you pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky.
the head to the sky.
Lord, I lift your name
Lord, I lift your name on high.
Hear this. In the book of Psalm 23,
Verse 5.
verse 1. Let me just start so that I can lay a good foundation to you. In the book of Psalm 23, verse 4, the Bible says, yes.
Oh.
Yeah.
Yeah.
I love the right of the word. Unaona inaanza aje? Yes, done. Ni ukweli ninajua. Yes. I know. Nani aliambia Nebukadnezar? O king, let it be known to you. Sasa na Daudi anasema, yes, I know. Though I walk through the valley of the shadow of death.
Shadow of death.
Hata nipitiapo. Valley inaitangwa aje? Mukuru. Mukuru na Kiswahili ni nini? Hapana. Mumeelewa? Valley.
of the shadow of death, I will fear no evil.
Bonde la mauti sitaogopa chochote.
Umeahidi. Uko wapi? Uko wapi?
Uniachi
Hadi mwisho wa dahari ulisema huniachi.
hadi mwisho wa dahari ulisema uniachi.
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu uliye mwaminifu,
Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote.
ninaiweka
Mimi ninaiweka imani yangu
Kwako Bwana, nipitiapo maji mengi
nipitiapo maji au moto, huniachi.
unalijua
Unalijua jina langu ewe Bwana, huniachi.
tengeneza njia hadi mito kule jangwani.
Jangwani, wewe ndiwe Alfa na Omega, huniachi.
Na Omega, uniachi.
Even though I pass through
Aha.
the valley of the shadow of death, I will fear no evil. Why?
Because I have the fourth man.
Ninasikia naweza introduce your fourth man is me.
Yes.
Now the Bible says, for you who is, hebu soma Bible yako inasema aje? For you are, who is you?
Yeah. For you are with me.
Fourth man. Wewe, stop temptation, my friend. Alafu anasema, now let me ask you something even before I go there. I have a question. How can fire consume fire? In which dictionary is it written that a fire can consume a fire? Moto na moto equals moto. Si ni kweli? So hata kama watakaponirusha kwa moto, wakidhani ninateketea, wanakuta the from the inside of me, it is too strong than their fire. Te wanaongeza mara saba na mimi naongeza mara 77 na saba na saba. Whenever they think that speaking negativity once of me zitalimaliza, wanakuta kumbe walipomuua Yesu walidhani wameshinda, kumbe sema the fourth man in my life. Now the Bible says, listen to here, verse 5. You who, the fourth man. Hallelujah. You prepare before me in the presence of my enemies, in the presence of my persecutors, in the presence of my debtors, in the presence of my accuser. You prepare a table for me in the midst of them that says nitamalizika kesho. Kumbe Bwana, he prepares a table for me in the midst of my enemies. Kwa kongamano yao wanaponiongelelea, wanaposema venye watanimaliza, in the midst of that communication, Mungu anafanya jambo ambalo litafanya huyo mimi pap ninaheshimika. Wakisema ninamalizika, na wakisema ati mimi hata sielewekangwi. Mtu anauliza tu swali, anasema ebu pigieni Ken simu, ebu pigieni Ken simu. There is a fourth man in you. In Jesus' name. Sema amen. Wao Hao tu. No ira tu. Ndĩrarĩ na thĩna, no ira tu. No ira tu. No ũmũthĩ. Hao. Ai. Who is this fourth man? Wakachukua Shadrach, wakachukua Meshach na wakachukua Abednego. And the Bible says, and king gave a command. Akasema wafungwe mifuto, wafungwe mikono, wafungwe miguu, wafungwe kwote. The Bible says even the other garments. Let me not interpret. Other garments. Walikuwa wamefungwa. Kwa umefungwa na mambo mingi sana in life. Maybe penye ulikuwa unatoa pesa zako zimefungwa. Maybe your only source to get income ni kama imefungwa. Your channel to get money, maybe it is closed now. Maybe the places you thought it can be giving a living ni kama imefungwa. But let me tell you something. Even though walifunga Shadrach, wakamfunga mikono, wakawafunga miguu na wakawafunganisha. The Bible says, waliporushwa kwa moto, in the midst of the fire, and when the king alipotazama, when your accuser watapokuangalia, wanaokudharau watakapokuangalia, watasema, si tulidhania tutakapomwambia maneno haya ata give up, lakini mwangalie venye ako saa hii, mtazame vizuri anavyopendeza, mtazame vizuri anavyotabasamu. Kumbe the fourth man is present. Mungu si alitubariki sana. Let me tell you something. Sio watu wengi wanakuanga mazuri. Sio watu wengi. 90% of even your friends, they pray for your downfall. Wale watu wengi, 30%, not 30%, 90% wanakuombeanga mabaya. Ndivyo wapate stories za kuongea. Ndivyo wapate, angalia sasa venye Pastor John venye alikuwa na venye alikuwa na kanisa kubwa, mwangalie sasa. They are not doing. Kumbe they are igniting something. In the midst of kuongea maneno yao machafu mabaya yote, kumbe kuna kitu wanayoingiza. I'm praying for you. Anybody speaking negativity of you, any false accuser against your life, they will not prosper in Jesus' name. Wanaokutania mabaya hawata succeed. God, you prepared for me before my enemies. Umeahidi ewe Bwana uniachi hadi mwisho wa dahari, ulisema
Mwisho wa dahari ulisema uniachi.
wewe ni Bwana, wewe ni Mungu mwaminifu,
Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote.
mimi ninaiweka
Mimi ninaiweka imani yangu kwako Bwana.
baba hata mama wanaweza,
Wanaweza kunikana,
marafiki
marafiki nao wanaweza nigeuka.
wanaweza nigeuka, mara kwa mara maadui wanizunguka, nitaishi mimi
Mara kwa mara maadui wanizunguka. Nitaishi kwa ahadi yako Bwana, uniachi.
uniachi, uniachi,
Umeahidi ewe Bwana, huniachi.
hadi mwisho.
Hadi mwisho wa dahari ulisema huniachi.
Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote.
Mimi ninaiweka.
Mimi ninaiweka imani yangu kwako Bwana.
I want us to pray. I want us to pray that in the midst of that calamity you are facing, katika hiyo moto yenye shetani amekurusha, in that marital fire, maybe uko na shida na familia yako na boma yako, pengine mzee wako mko na kashida na yeye, that fire of your business, kwa hiyo moto ya biashara yako, hiyo moto ambayo umerusha kwa biashara, that hawezi ukapata breakthrough in your business. I want us to pray. Kwa hiyo moto ya calling wako, wengine wetu hapa tumeitwa na vipawa kubwa kubwa, we have greater callings, lakini kuna moto ambayo umerusha ndani yake. I want us to pray even in the midst of that fire umerusha ndani yake, that the fourth man will be visible. Kwa hiyo moto uko in your salvation, wengine wetu tunajikutanga tu tumekosea, tunakutanga tu, the more we try to pray, the more hatuna breakthrough. The more we try to venture into the spiritual realms, the more tunaanguka. I want to pray that in that fire, fourth man will be present. Let us be on our feet. Inua mkono wako. I want us to finish it well. Funga tu macho yako. Funga tu macho yako. Unapofikiria ukuu wa Bwana na uaminifu wake maishani yako, unapotafakari kwenye toa maneno mengi machafu yako imeongewa na watu. Watu wamenena mambo mabaya, maovu. Watu wameongea maneno ambayo hata kwako ni ya kutisha sana. Ile mambo imefanywa in your life ni mambo hata huwezi stahimili. Stories zingine hata ukisikia walipokuwa nasema zako, utashangaa ni wewe ama ni duplicate yako ilikuwa inaambiwa, because they are talking too much the negativity of you. Kwa hiyo situation you are in, I want to prophesy to you that the fourth man will be visible. The fourth man will be visible. The fourth man will be visible. Wengine watu tumefika mahali tunasikia kama tuko almost to give up. Tunaona kama ile mambo iko maishani yetu hatuwezi pata breakthrough and the next step. I have come to tell you something, that in that calamity, in that situation, your fourth man, your fourth man, he is visible. Your fourth man, he is visible. Your fourth man is visible. Come on, just open up your mouth in some few minutes and pray. Oh God, I am praying for my fourth man. I am praying for my fourth man to be visible even in that calamity of fire. Kwa hiyo hali niko ya moto, Mungu ninajiombea, let the fourth man visible. Let the fourth man be manifested. Come on, just open up your mouth in some few minutes and have some speaking with God. Just speak, say something, say something. Even before we pray or even sing a worship song. Just say something, just say something. Shakata balaba, Zeku tamaganda, Ripalo kasulaba. Bwana, we are praying now. Let the fourth man in our condition, let the fourth man in our business, let the fourth man in our academics, let the fourth man in our marital status, let the fourth man in our church be manifested now. In the name of Jesus, in the name of Jesus, let the fourth man be manifested. Bwana, let the fourth man be seen now in my family, in my marriage. Let the fourth man be manifested. Come on, pray, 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 pray.
Shalababababababa. Zatarababababuzikita. Vandiarabaraganda rababuzianda. Ziku tamaganda rapaka sotoba. Zikitaria magando rapaka sunta maganda. Come on.
Fourth man, Lord, in my life, it is my prayer, it is my prayer, oh God, in the name of Jesus.
Pray, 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 pray. Zoea kuomba, omba, omba tu.
Oh, Mashakata Yaraba.
Yes.
I pray for the fourth man, Lord, in my life this afternoon. Lord, I pray, let there be a fourth man in all situations of my life, in all areas of my life, Lord, this afternoon. It is my prayer. Masharabaraba. Maprokozakata ya la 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 la. Reveal yourself, oh God. Reveal yourself, Holy Spirit.
Tuinue mikono yetu mbele za Bwana. Wewe ni Bwana. Amen. Hallelujah. Wewe ni Bwana. Amen.
Amen. Hallelujah.
Wewe ni Bwana. Amen.
Amen. Hallelujah.
Oh, Amen.
Wewe ni Bwana. Amen. Hallelujah.
Ututakase.
Amen. Hallelujah.
Baba.
Ututakase. Amen.
Mwambie unishike mkono Baba.
Hallelujah. Amen. Hallelujah.
Nishike mkono Baba.
Amen.
Baba, nishike mkono.
Hallelujah. Amen. Hallelujah. Nishike mkono. Amen. Hallelujah.
Father, in Jesus' name, I lift up your name, the name that is above every other name, the name that has been lifted up above everything that a man can see and what he cannot be able to see. Bible tells us, oh God, that you are the present helper. And Lord Almighty, you are always there present for us in times of trouble. We are now beseeching you, O God, as a church. We beseech you, King of the glory, that, oh God, as you have told us that you are going to provide the fourth man in our situation, we now pray. Make us to believe in our word, that we can be able to see the fourth man in our life, oh God. Some of us tumepitia mashinda. Some of us, oh God, tumedharauliwa. Some of us tumedhihakiwa, mfalme, by even the closest family members. But I pray today, Lord, come and hear our prayer and restore us back. We want to thank you. We pray for forgiveness. Lord, if there is a place tulinamia the golden image without our understanding, Lord, I pray may you restore us and forgive us. Lord, today we make a new covenant with you. We make a new covenant with you, oh God, that you are going to believe to no other God apart from you. God, we declare and decree as we make a new covenant that we shall not bow down. We shall never bow down or fear to any source from other sources apart from your source, oh God. We bless your name. You are such an amazing God. Thank you because you have your own ways of making us to be happy once again. Whenever we think we've reached to our final way, whenever we think, Lord, that you have come to an end of our life, you always provide a way for us. Lord, how we survive is about by your grace. Shalababababuzikata. Zeke takalobagun dialamagande. Rigo ziakata rabaganda rabu. Zekata namaga ribago zeka. Bwana, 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 kama kanisa lako Bwana, We are praying for our fourth man. Watu wengi wameongea maneno mabaya machafu ya kanisa lako Bwana. Wengine wamesema na wakaturushia hata mishale in the anger, Lord. Lakini kama kanisa lako Bwana, we are praying for the fourth man, oh God. We are praying for the fourth man, oh God, in our lives, King of the glory. We are praying for the fourth man in the name of Jesus. We thank you, Jesus, because you are good. Niongoze, e Bwana, popote niendapo, hadi siku ya mwisho.